Mimi sirogwi.
Mstari wa 16 hadi 18 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Soma kwa jina la Yesu.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume,
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume,
na upanga mkali
na upanga mkali wenye makali kuwili
wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake,
ukitoka katika kinywa chake,
na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
17.
17.
Nami
Alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume. Huyu anayeongelewa hapa ni Yesu Kristo ambaye amedhibiti nyota saba.
Ni Yesu Kristo. Yes. Nyota saba.
Na hizo nyota saba ilikuwa ni ishara ya makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota saba ambayo ilikuwa kwenye mikono ya Yesu.
Yes. Ya Yesu.
Hiyo nyota, twende tusiende mbali, ni utajiri wa kanisa.
Yes.
Ni utajiri wa kanisa. Ni utajiri wa kanisa.
Wa kanisa.
Maana nyota ni utajiri. Yesu alipozaliwa, kilichoonekana cha kwanza ilikuwa ni nyota.
Yes. Nyota.
Watu walipoiona hiyo nyota, jambo la kwanza walifikiria kuchukua dhahabu, walifikiria kuchukua manemane, walifikiria kuchukua tunu kuja kuileta miguuni pa Yesu.
Yes. Jambo la kwanza. Dhahabu. Yes.
Haleluya!
Amen.
Nyota ikionekana kwako, jambo la kwanza lazima ufanikiwe.
Yes.
Lazima vitu vyema vije kwenye maisha yako. Haleluya!
Amen.
Kinachokutaka pesa ni nyota.
Nyota.
Kinachovuta mtu aje kusaidia ni nyota.
Ni nyota.
Maana watu hawa walipoiona tu nyota wakaambizana, tuchukue dhahabu, tuchukue manemane, tuchukue hivyo vitu tukampelekee.
Nyota. Na manemane. Yes. Yes. Tumpelekee.
Wewe nyota yako ikionekana, jambo la kwanza, huyo boss ambaye anatoka Zanzibar atakutafuta.
La kwanza. Ndio.
Huyo anayetoka huku sijui Msumbiji atakutafuta. Watu kutoka Marekani na Asia watakutafuta. Haleluya! Lazima wakutafute kwa jina la Yesu. Kama utafutwi katika dunia hii, hauwezi kufanikiwa. Ili ufanikiwe, ni lazima watu wakutafute. Ni lazima watu wakutafute. Na wanapokutafuta, wao wamebeba utajiri mikononi mwao, wanakuja kuuleta kwako. Haleluya!
Amen.
Sikia nikwambie, utajiri wako upo sehemu, baraka zako zipo sehemu, mambo yako mazuri yapo sehemu.
Yes. Oh my God.
Leo natembea kwa miguu kwa sababu kuna mtu sijakutana naye. Nikikutana naye hakika maisha yangu yanabadilika. Ukikutana naye maisha yako yanabadilika. Lazima nyota yako isimame, lazima nyota yako inuke, lazima nyota yako iangaze, watu wakaifuate. Ya mama, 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 mama. Haleluya!
Amen.
Lazima, maana Yesu kwenye mkono wake wa kulia ana nyota, ana nyota saba, na hizo nyota saba inahusu waombao, inahusu wa Kristo, inahusu kondoo, na kondoo ni wewe na mimi ambaye ni kondoo wa Bwana.
Lazima. Yesu. Yes. Ana nyota. Nyota saba.
Hizo nyota zinakuhusu. Haleluya! Hiyo nyota inakuhusu.
Nihusu.
Lazima mwaka huu nyota yako iangae, lazima nyota yako ishine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiye anadhibiti nyota kwa mkono wake wa kulia, maana mkono wa kulia ni mkono unaobariki.
Mkono wako wa kulia. Yes.
Mkono wa kulia ni mkono unaobariki.
Yes.
Ogopa sana mtu unayempa kitu anapokea na mkono wa kushoto. Hiyo ni ishara ya watu wanaiba nyota za watu. Haleluya.
Amen.
Ogopa sana mtu ambaye anaingiza mfukoni anatoa pesa, anatoa na mkono wa kushoto. Usipokee, nyota yako inachukuliwa. Na kuna mabosi wajinga wana tabia hiyo. Akitaka kutoa pesa anatoa na mkono wa kushoto,
Kushoto.
anakupa. Mtu akikupa pesa na mkono wa kushoto, maana yake anauza nyota yako.
Kushoto.
Maana yake anauza nyota yako, ataitumia nyota yako. Watu wengi, hebu chunguza vizuri. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu akitaka kutoa pesa, kwa mfano huko hapa, akitaka kutoa lazima kwanza ageuke, baadaye akupe na mkono wa kushoto, ama ikunje hivi akupe hivi, leta mkono, anakupa ikifanya.
Ogopa watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni ishara za kukununua nyota, kununua.